Niaje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na D Voice pamoja na Zuhura. Walimwengu kama wanavyofahamu huwa hawaishiwi la kuzungumza, huwa hawaishiwi la kusema. Kwa sasa wamehamia kwa D Voice pamoja na Zuchu. Naona kabisa wanataka kumharibia kijana ugali wake pale WCB. Sasa baada ya kuwa wakifanya kazi pamoja wawili hawa, yani Zuchu pamoja na D Voice, na kazi zao zimekuwa zikifanya vizuri sana. Siku ya jana wameweza kuachia video ya nyimbo ya Nani na ni chupa kali kweli kweli, na walimwengu hawajaishiwa cha kusema, wanadai ya kwamba wawili hawa wanaendana, yani Zuchu pamoja na D Voice wanaendana, wanafaa kudeti. Mashabiki hao wameendelea kutoa maoni yao mengi kweli kweli, wakidai ya kwamba Zuchu pamoja na D Voice wanaendana, na ikumbukwe Zuhura aka Zuchu yupo kwenye mahusiano na bosi wa D Voice ambaye ni Diamond Platnumz. Je, kwa mtazamo wako unaona Zuchu pamoja na D Voice wanaendana na wanafaa kudeti kweli? Hebu dondosha maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Ukipita kwenye ukurasa huu wa D Voice baada ya kuposti picha hizo akiwa na tuseme ni shemeji yake, akiwa na mpenzi wa bosi wake ambaye ni Zuhura, mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba alafu mnaendana, mngefaa kudeti jamani, akaweka emoji za makopakopa. Yani Zuchu pamoja na D Voice wanaendana, yani wanafaa kudeti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamependezana kabisa, kwamba wawili hawa wamependeza kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba handsome boy wa Wasafi, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba blaza wewe ni mweusi bwana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu mnaendana, mnafaa kudeti jamani, akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba tangia Mbosso awe na Yammy mzee unaposti sana picha, ni toka Mbosso Khan mshedede mwindi wa kusini, kwamba awe karibu na Yammy, D Voice amekuwa akiposti picha mfululizo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba video nzuri sana, tuendelee. Ni moja kati ya video ambayo ni bora sana wawili hawa ambao wameweza kuiachia siku ya jana. Lakini huyu hapa akaja akasema hata humo tu, lakini kaza dogo acha talabu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wamependezana kabisa, akaweka emoji yake safi kabisa makopa kopa. Lakini agach, hakika nyinyi ni familia, good family. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu na shemeji yake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba guys, hivi mnajua kuwa nina laptop nzuri? Hili ni tangazo hili. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema hakika mnaendana, mlifaa kuwa wapenzi. Hakika mnaendana, mlifaa kuwa wapenzi. Yani D Voice pamoja na Zuhura walifaa kuwa wapenzi. Mambo yale yale, nyimbo ile ile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba are you dating? Are you dating? Moja kati ya comment ambayo mdau mmoja ameweza kuiandika, lakini hupokei mzee. Lakini huyu hapa akaja akasema kibabe kabisa, hongera bro, lakini mwenye cheni ya jelo. Lakini huyu akaja akasema kwamba special amazing, mke ukiwa na mke wa bosi wako. Special amazing ukiwa na mke wa bosi wako. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sasa mbona dogo mrembo kuliko Zuhura, roho ya dada yangu Lulu Diva. Oh, sasa mbona unaambiwa kwamba D Voice ni mzuri kuliko Zuhura, roho ya dada yake Lulu Diva. Lulu Diva ni moja kati ya watu ambao walihusishwa kudeti na D Voice.